Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Pastor Caleb, did you just say Pastor? That is Pastor?
Caleb.
Pastor Caleb.
Yeah.
Pastor Caleb wa that is a church. That is Usikate Tamaa. I think that is something that mama ulisikiza injili
Nilisikiza.
kabisa about akizungumza kuhusu David, eh?
Mm. Ndio Daudi.
When David came back, Daudi alivyorudi na ikawa akakuta kwamba, I mean, wamerudi nyuma yao walivyokuwa wamekwenda vita. They came back and they found that the place had been invaded.
Mhm.
Wamevamia na wamechukua wake zao, watoto wao.
Mali zao. Mm.
What?
Mhm.
And David, nilipata mzee alivyosema kwamba and David encouraged himself in the Lord.
In the Lord. Amen.
Alijitia nguvu katika Bwana.
Katika Bwana. Mm.
Pastor Caleb, God bless you so much. I want to read a few texts please, kabla tujaingia. Mlimuona mama akija kutusalimia, mlimuona mama akija kutusalimia na and I think ni jambo zuri tu kwamba tuwe tunasoma few texts here na wanapongeza sana sana. Asante sana mchungaji. Anasema Pastor Boniface kutoka Indangalasi. Asante sana. Asante sana brother Pastor Boniface kutoka Indangalasi. Let me so kunaye pia anaitwa Brother Stanley kutoka maeneo ya Kamasha kwenyewe. God bless you so much, my brother. And then kunaye Celestine, Sister Celestine kutoka Ekero. God bless you so much, Sister Celestine kutoka maeneo ya Ekero. And also we can see Brother Bernard Akulima. Brother Bernard Akulima. Brother Bernard Akulima, God bless you so much. Should I say it? I think nimesema kwa Kiswahili. Okay, sawa. I hope. Nadhani sijatohoa jina lako. Brother Bernard Akulima, God bless you so much. Sema watching. We are also having Sister Benta Inganga. Benta Inganga kutoka maeneo ya Inyenyesi. Inyenyesi, Inyenyesi, Inyenyesi. All right, thank you so much. We also have Sister Eliza Moi, Elizabeth Moi, I think it should be Elizabeth Moi kutoka maeneo ya Emachina. Thank you so very much. Oh. I don't know kama unamjua huyu mtu, mam.
Mhm.
Amazing. Mam nakuona.
Mhm.
She says, "Mam nakuona."
Amazing.
Do you know Amazing?
Yeah.
Amazing?
Ndio.
Amazing, amazing, amazing,
Amazing praise.
Amazing Praise.
Yeah.
That is your daughter?
Yes.
Aha. All right. Kabla tuje kidogo kusikia kuhusu mama ana yapi ya kusema, she's the person of interest coming kutueleza kidogo kuhusu ama kwa kina kuhusu maswala ambayo yanahusu na mjadala wetu kwa leo hii utani kwamba, I mean, a family that serves the interests of God, the family that serves a nation, a community that serves God's interest, a family in God's design. How ought we to behave? Tufanye vipi ili kwamba tupate kujua kuona kwamba familia, jamii, ukoo, taifa na linaafiki yale malengo yake Mungu, the design of God for marriage. Do you think we are still in the way that God designed the family to carry itself in that manner, or we are losing out on some things? So we have the person of interest, and that is kile ambacho nitakuwa nikija kusoma as sample other SMSs ambazo mmezituma kwa leo hii. Pastor Caleb amekwisha lileta neno akizungumza kuhusu usikate tamaa. Jumapili iliyopita tulikuwa na mchungaji James Okello akizungumza kuhusu the power that resides, the power that dwells, the power that inhabits, the power that is in, the power that is in the word, the power of the word of the Lord. Na kaileta vizuri tena sana. And that man shall not live by bread alone, but by every word that doth proceed from the mouth of the Lord. Mama, napenda nichukue nafasi hii na kukukaribisha sana.
Nashukuru sana.
Nikiwa hapa nisema kwamba kidogo mna mahusiano na baba mchungaji.
Ndiyo yapo.
Tupe basi kinaganaga, kinagaubaga, peupe peupe, tupe kidogo paruanja, tupe kidogo mbashara, tupe live. Una uhusiano upi na baba mchungaji ambaye ametuletea neno kwa leo hii?
Uhusiano wangu na baba mchungaji aliyeleta neno leo hii ni kwamba mi ni mke wake, mke wa kwake wa pekee.
Mama yetu, mke wa kwake wa pekee.
Ndivyo ilivyo. Yeah.
Haleluya.
Anayeitwa Millicent Akinyi Mulewa.
Tulete tutoe nyuma kidogo, kahadithi kidogo. Alikutana vipi mama yetu Millicent na baba yetu mchungaji? Naona unarusha akili nyuma kweli. Aliyerushia mwingine jarife nani?
Kawaida vile ilivyo haswa sana, mume ndio huwa anarusha neno.
Kawaida
Basi neno linadakwa na akina dada ama dada aliye mimi sasa. Kwa hii hali ya katikati yangu na mchungaji sasa.
Ulikuwa katika mazingira gani? Ulikuwa kwa hall mkisoma, wakati ambapo mlikuwa mnachukua chakula, alafu wakati huo ndio akasema naomba nikumiminie githeri yangu?
Hapana. Yeye nilikuwa na hudumu. Mimi nimeokoka, ndio.
Aha.
Maanake huwezi kuwa mchungaji kabla hujaokoka. Na kuokoka kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako. Hivyo sasa, katika harakati za huduma, mchungaji, baba mchungaji aliyesema neno wakati uliopita, si dakika nyingi, basi akaniona na nilivyosema mwanzoni ya kwamba akina baba ama kawaida kihalisia mara kwa mara, sisemi ya kwamba mwanadada akiomba penzi ni vibaya, ila nasema kihalisia ama mara kwa mara mume ndiye huwa anaanza kurusha maneno.
Kuna mahali ulisema kwamba alivyosema, na kidogo tena ukakwepa alivyosema, alisema nini?
Sasa katika harakati hizo za huduma, basi baba mchungaji, wajua hata hivyo katika mahusiano na ndoa hatuwezi sema sasa aliona rohoni, hapana.
Mama yetu. Amina.
Hapa ni mwili.
Aliona mtu.
Aliona mtu akampendeza, basi akarusha neno na neno likadakwa, basi huyu mimi hapa.
Praise God. Unalikumbuka hilo neno? Tusaidie kujua. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, napenda msikize baba yetu mchungaji Baba Caleb alirusha lipi akadaka lipi. Mama Millicent, tuende kazi. Lile unakumbuka kabisa, naambiwa kwamba kina dada hata anaweza kukumbusha na sekunde na dakika na siku na mwezi na mwaka, mahala penyewe ulikuwa umevaliaje, wakati ambapo pengine hukuwa na mshipi, anakwambia wakati huo mshipi wako kidogo ulikuwa sisemi kitu. Twende kazi mama yetu.
Hilo jambo gumu, lakini nitasema ninalolikumbuka basi.
Kumbuka mama yetu.
Hivyo sasa kwake mchungaji yeye alivyoishi katika utumishi, yeye aliamini ya kwamba siku ile ataona mke wake ambaye Mungu alimwandalia, basi akiwa ameunganika katika roho atajua ni yeye. Kwa hivyo aliponiona akasema, wewe ndiwe ambaye nimekuwa nikimngojea, ambaye ndani yangu nahisi ya kwamba ni wewe Mungu ametaka uwe mke wangu wa milele.
Baada hapo umesha hudumu, anakurushia mistari hiyo baada ya wewe kuhudumu, ama anarusha analeta karatasi wakati ambapo wewe unahudumu?
Si wakati na hudumu. Pia kuna utaratibu. Haupapii tu, maana si hailiishi, mapenzi hayaishi. Basi akiwa wako, akikuja basi atakuwa tu wako. Ndivyo hivyo sasa. Basi akasema nimekupenda.
Huyo ni baba yetu Caleb.
Ndivyo nami nikasema basi tukamwombe Mungu. Manake tena si jambo rahisi unavyokutana tu na mtu anasema anakupenda, unasema ndio ndio, nakubali nakubali. Hapana, lazima katika hali ya kiungu basi, kama tulivyookoka, kama ndoa ile itakuwa na hatima, itakuwa na kesho nzuri, lazima pia mkamuhusishe Mungu kwa hili jambo. Ndiyo unanipenda, lakini basi tukaombe Mungu akathibitishe mapenzi yake, kama kweli ni vile yatakuja kutimia.
Na yakathibitishwa.
Yakathibitishwa, basi yakaja kutimia. Na hivi sasa
Uliona nani njiwa alikushukia akikuletea ujumbe kwamba yeye ndiye
hapana, sivyo. Kujua mapenzi ya Mungu, unaangalia hali vile ilivyo, na unasikia pia mtu wa ndani anakuzungumzia nini. Nikisema mtu wa ndani, Wakristo wa Pentekote, samahani, sisemi wale wengine si Wakristo halisi, lakini ukisikia mtu wa ndani ambaye ni Roho Mtakatifu, basi atakupatia mwelekeo na utafanya maamuzi yanayostahili. Kwa hivyo madhibitisho yalikuja katika hali hiyo, unaangalia hali vile ilivyo, basi hivyo.
Ikiwa ungependa kuungana pamoja nasi jamani, the person of interest wakati huu ni kwamba unaweza kutuma arafa yako kwa 0706395077, 0706395077. Swali lolote, utata wao wowote, ungependa swala fulani liangaziwe, na tunaweza kuona jinsi gani mama yetu yuko hapa, na sioni kama itakuwa ni siku yake ama mara yake ya kwanza tu, kwa sababu ninavyomwelewa ni mengi sana ambaye anaweza kuwashauri ndugu zetu katika nyanja na maswala mbalimbali katika maisha kwa ujumla. Tunazungumza mada yetu kwa leo hii ni kwamba the family that serves the interests of God and marriage that serves the interest of God, a nation that serves the interest of God. And are we living in accordance with the design that God intended? Tunaishi kulingana na kauli mbiu, maudhui, matamanio ya matakwa kama vile ilivyokuwa katika moyo wake Mungu. Naomba mama yetu atuambie kutokana na kwa sasa hivi mmekaa na baba yetu kwa muda gani?
Fika sasa ni miaka 10.
10 sasa na baba yetu.
Ndiyo, ndiyo.
Amina. Unaweza kueleza vipi wewe? Unaweza kueleza kwa muhtasari, unaweza kueleza kwamba maisha yako vipi
Maisha katika hali gani? Katika ndoa ama hali kawaida?
katika ndoa? Wewe na baba tu, wewe na baba tu.
Maisha basi katika ndoa, kila ndoa huwa na changamoto zake. Na naamini ya kwamba watazamaji wote ambao wananitazama na pia kunisikiza wako na ndoa zao pia na changamoto zao. Lakini jambo la muhimu katika changamoto hizi ni nani aliyekuwa mwanzilishi wa ndoa hiyo. Mwanzilishi wa ndoa yako ama ndoa yangu itakufanya usimame, itakufanya usonge mbele, itakufanya uzidi kutangamana pamoja na mume wako, pamoja na mke wako wakati wa hali zote. Kando na kusema tu katika siku ya harusi ya kwamba nitakupenda, nitakutunza hadi kifo kitakachotuweka apart. Kama Mungu alikuwa utangulizi katika ndoa ile, changamoto zinapokuja mtarudi kwake. Kwa mfano katika Yohana sura ya 2 tunapata ya kwamba Yesu muujiza wake wa kwanza katika hali ya utumishi wake alifanya katika harusi. Na alifanya tu katika harusi kwa sababu waliokuwa wahusika walimwalika. Kwa hivyo tunapoanza na Mungu na tunapomwalika Mungu katika kila jambo, ndiyo changamoto ziko, hamna ndoa ambayo inakosa changamoto. Lakini kikiwa tulianza na Mungu na tulimwalika yeye, mambo yote yatawezekana katika mapungufu. Kama vile kulikuwa na mapungufu ya divai katika harusi ile, Yesu alipoingia mambo yalirudi sawa. Kwa hivyo katika hali ya ndoa, katika mapungufu yale, tunapokuwa naye tulishamwalika, ndiyo mwanzo katika ndoa ile, unapata anakuja kutujalizia yale mapungufu na tunasonga mbele katika hali zote za changamoto.
Arafa ipo hapa mama yetu, arafa iko hapa inasemaje? Jamani, corona ishe, Korona ishe, korona ishe haraka, ili kwamba lalama iko hapa kwamba waume kurudi kwao mapema nyumbani kidogo, wamama hawapendelei. Alafu nyingine hapa nitakuja kusoma nyingine. Unahisi what do you get from that?
Wamama hawapendelei.
Kuna moja hapa anasema kwamba jamani, korona ishe, alizoea kuwa anarudi kidogo. Unatafsiri nini hapa? Fasiri yako kwa hii.
Hapo basi inamaanisha kwamba hamna mapatano mazuri katikati ya ndoa hiyo. Lakini kwangu mimi upande wa waume kurudi mapema ni vizuri, ni bora, ila si warafa hiyo peke yake. Hata katika harakati za kufanya kazi kuna wale husema, mume wangu hata siatoke na siatoke, amekaa ndani sana, siatoke. Yaani hawajazoea kukaa pamoja.
Hivi tatizo liko wapi mama yetu? Hivi unahisi kwamba tatizo liko wapi?
Sasa tatizo linaanza na ulioleka ama uliolewa kwa mume ule na sababu gani? Sababu iliyokupeleka pale itafanya ndoa yako isimame hadi mwisho ama ndoa yako ilegee ama ivunjike. Sababu iliyokupeleka pale. Kwa mfano, pengine mmoja atasema mimi napenda kuolewa na mume mdosi, ama napenda kuolewa na mume sura mzuri ili tukizaa watoto tupate watoto wenye sura mzuri. Ama mwingine aweza sema napenda kuolewa sababu miaka yangu imepitilizia. Sasa sababu ambayo inakupeleka pale kwa ndoa itafanya ndoa yako isimame ama isisimame. Na kando na yote, Biblia inasema kwamba upendo husitiri wingi wa dhambi. Yamaanisha kwamba ndoa ambayo imejengwa kwa msingi wa kiungu wa Mungu, yani imekubalika, mbingu zimekubali ya kwamba ndoa hii inaanza, basi pale upendo utaingia. Upendo ukiingia, msamaha utaingia. Basi sitaona ikiwa kaishu ya kwamba mume wangu amekaa ndani sana. Nitafurahia akiwa karibu nami. Nitaona yani urafiki utakuwa. Na sasa basi nitataka awe karibu. Lakini sasa wengi sielewe basi ni nini iliyowafanya au kuanza ndoa.
Kidogo ikawa imejaa katika baadhi, natumia neno baadhi ya dada zetu ambao anasema kama ingekuwa hawa watoto mimi, kama ingekuwa hawa watoto mimi sijui hata ingekuwa si hawa watoto kweli. Mimi ningekuwa nimeenda kitambo. Kauli yako.
Kauli yangu. Sasa watoto ni baraka ambao huja baada ya sisi kama mume na mke kuanza ndoa. Na unapata kuna ndoa zingine hazina watoto. Basi ana sababu ya kuondoka, lakini utampata bado yupo. Kwa sababu gani? Kile kilichomfanya kuingia katika ile ndoa.
Anasema ni watoto, anasema watoto ndio wanafanya anaendelea kuwa pale, lakini wasingelikuwa ni wale watoto angelikuwa amegura kitambo gani?
Ndivyo sasa nasema, kama ndoa itajengwa kwa msingi wa kiungu, upendo ujae pale.
Naam.
Hata kama mume wako ana mapungufu, bado utavumilia. Hautavumilia kwa sababu ya kukuza watoto. Na ndio muhimu ya kwanza kabisa kabla uingie katika ndoa, tufahamu mapenzi ya Mungu ni nini. Si mali, si sura. Manake katika ile sura unaweza fika huko ukapigwa, ama sura ile ikabadilika, ama mali ile ikatoweka. Kwa hivyo sasa jambo muhimu unapoingia katika ndoa ni nini haswa kinakufanya uingie katika ndoa? Kitakufanya uzidi kukaa pale, yawe mazuri yawe mabaya, utakaa pale. Utasema mimi niko hapa kufa kupona. Watoto wakuwe wakubwa, watoweke, mtabaki wawili, waende waanze maisha yao, basi mtabaki wawili, bado tutakaa pale, tutavumiliana hadi kifo kitakacho tutenganisha. Sasa jambo la muhimu hapa ni kujenga ndoa katika msingi wa kiungu, kujua haswa mapenzi ya Mungu ni nini. Ukishajua mapenzi ya Mungu ni nini na umemwalika Yesu Kristo katika ndoa ile, jinsi vile wale wa Kana Walivyomwalika Galilaya pale, walivyomwalika katika harusi, walipokuwa na mapungufu, Yesu aliingilia kati, mapungufu yakatoweka, wakaendelea mbele na maisha.
Ya Galilaya.
Kwa hivyo unapomwalika Yesu katika ndoa yako, unapomwalika Mungu katika ndoa yako, unapoanza, hata mapungufu yakija, utasema tutasonga mbele. Kwa sababu hata unapotaka kutoka kugura kwenda, hamna mzuri.
Hamna mzuri.
Hamna mzuri. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Utapata ya kwamba pengine ulikoenda mapungufu yako tofauti na yale, na pengine mazito zaidi kuliko yale ambayo umeacha. Unasema jamani, I wish I knew, ningerudi tu pale, lakini sasa njia ile ya kurudi pale unashindwa. Sasa jambo la muhimu ni Mungu kutangulizwa na kualikwa katika ndoa, ili mapungufu yanapoingia atayashughulikia. Kilichoanzishwa na Mungu kinalindwa na Mungu, kinasimamishwa na Mungu, kinatunzwa na Mungu na kinahifadhiwa na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hata kuwepo na changamoto, kilichoanzishwa na Mungu, anavyosema kwamba kazi ile njema niliyoanzisha nitaikamilisha hadi kuja kwa Yesu Kristo, ya kwamba tutazidi, atazidi kututengeneza, atazidi kutushape. Basi na tutazidi kuvumiliana, kwa msaada wake tutaweza kushinda na tukue wazee, tukolee katika ndoa na tusaidie wengi katika ndoa. Kauli yangu hiyo.
Ikiwa na swali lolote ungependa kuuliza mama yetu, naomba kwamba utatuma rafa yako kwa nambari ya 0706395077, 0706395077. Allow us to enjoy some music. We are coming back in a short while. Una swali, una pendekezo, una maoni, una swala tata ambalo kidogo unaona lina kupiga sana mishipa ya damu kidogo haisongi kama unavyopenda kuisonge, maisha kidogo yanakuchanganya kidogo, unahisi unachanganyikiwa, you don't know which way to take. Tunaye mama yetu ambaye ni mke wake mama yetu Mildred Millicent ambaye ni mke wake mchungaji Caleb ambaye amehubiri tu kwa dakika chache zimepita.
Millicent.
Ikiwa na swali lolote, please keep them coming. Hii ni ibada ya Miale ya Baraka. Naitwa Uncle Mose. Keep them coming and we'll sample a few of them or some of them, and we'll be tackling that in as we continue.